You want to take him, you'll have to go through me first.
Na kama ilivyo kawaida basa, Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa, asanta tena zaidi. Na tunaanza filamu yetu edition na stara kama hii. Ndio huyu Shosho Washofe. Shosho Washofe, kunayo mask fulani. Kama mtazamaji uliweza kutazama The Mask sehemu ya kwanza, uliweza kuona kunayo mask ilikuwa inatambulikana kama vile Loki the Mischief. Huh? Mask yenye ambayo ilikuwa inatambulikana kama vile Loki the Dark Powers of Mischief. Ile mask kwa sasa hivi baada ya kuweza kupatikana ikakuja kufungiwa side za studio presenter, ikakuja kufungiwa na yule shosho washo Fedishina stara kama hiyo kwa box, na kisha ikatupwa baharini. Ni mask yenye ambayo huwaga iko na laana. Ni mask yenye ambayo uliweza kuona Stanley Ipkiss akivalia inafanya maajabu. This time round, amini siamini ni Revenge of the Mask. Short film. Revenge of the Mask, short film title Rahara Framu, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na tunaanza, kuna jamaa mwenye ambaye amehangiwa hapa kwa bridge. Kunao magaidi wake mzee alikuwa anatambulikana kama vile Mr. McLaren. McLaren magaidi wake ndio hao. Wamehang jamaa kwa nini? Kwa bridge. Tutakuja kuelewa ni kwa nini amehangiwa. Sasa ndio huyu. Jamaa anatambulikana kama vile Aran. Aran alikuwa kana bibi mrembo tena zaidi ndio huyo. Bali na kuwa alikuwa kana bibi mrembo, yeye mwenyewe alikuwa kana kazi mzuri. Lakini kuna kitu kilikuwa kinamsumbua sana. Betting. Alikuwa anapenda sana gambling. Unaona? Sasa hii kwanza sana sana ni wenye ambao wako addicted. Nataka iweze kuwafikia. Betting, gambling inaweza ikakuharibia maisha, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Sasa yeye mwenyewe alikuwa anapenda sana betting ama ukilipenda gambling. Wakati mmoja akakuja kubet vita dhidi ya Nkrumah Amos na Jeff Muna Jogona. Jeff Muna Jogona akaekelewa sana na Nkrumah Amos. Na Aran alikuwa amebetia Jeff Muna Jogona. Sasa ikasemekana lete pesa. Na alikuwa amewekelea milioni 3. Lete bia. Lete pesa. Lete pesa. Unaona? Ile beti ikaugua. Nasikiaga mkisema wenye na huwa wana bet, nasikiaga mkisema imeugua. Akajaribu kukuja upande wa pili kazini kuomba pesa. At least alipe magaidi wake McGraren. McGraren wa sasa hivi ndiye mwenye ambaye alikuwa na ile kasino ya kuweza kubet, unaenda una bet. Lakini wapi, hakuweza kupata usaidizi. Akashindwa atafanya nini wala atatenda nini. Amepatiwa muda wa siku 3. Ni asaje. Mimi naitwa Gateru. Si unanikumbuka ese? Mimi mwenyewe huwa nafanyia kazi Mr. McGraren. Nitabesha. Haya. Yaani unaweza nipatie 30,000 manze manze na uko na deni yetu ya milioni 3. Akadai naogolia. Takuja tu kulipa. Unakula vitu expired. Acha niende nikaambia Mr. McGraren umenipatia 30K. Unaona? Oh yeah. Alibet. Kuja kazini kuweza kuwa barona kaambiwa hakuna hata ile ingine hujalipa. Kotwaraga kobia mundu. Na amepatiwa muda wa siku 3. Ndathira. Kajua sasa mimi kuisha. Mimi kuisha. Deni yake Mr. McGraren ucio ni akunjuraga. Kai wa iguru ni akunjuraga. Jaribu kupigia marafiki. Wewe uma ngari riu. Akina Gateru magaidi wake McGraren wakakuja. Kuja toka. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ kũria ĩ, deni yetu hautalipa. Si ulikuja kubet? Ulikuja ukabet lakini hautaki kulipa, si ndio?
That I could just myself.
Ulikuja ukabet maka umedai na hutaki kulipa. Gari lake akanyang'anywa. Magaidi wajilipe. Na akaudwa vita moja hujawahi ona, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na akaambiwa sasa umebakisha siku 2. Usipolipa deni yetu tunakuua. Kai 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 kai. Kumbe wale magaidi siku iliyofuata Walikuingilia manyumbani. Juu jamaa wetu hajalipa deni, wakapepeta bibi yake vita mbele ya macho yake, wakimwambia abia bwanako alipe deni. Wakampepeta vita ya paka mwizi, kisha wakambeba mzee, na hapo ndipo mahali na hapo kwa sasa hivi walimpeleka kwa daraja kwa mto, wakamhangisha na kama hiyo, huku wanamlazimisha tuambie mali zako zote, tutule indo iria wĩ nacio ama tukutupe kwa maji. Naelewa hapa wamekuwa wakitupa watu, hawa magaidi wamekuwa wakitupa watu hapa, na ukitupwa unakufa. Juu ni kwa mto, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na ni juu ya a bridge. Jamaa kwambia nipatieni siku 4 nitalipa deni yenu. Okay. Tumekupatia karibu wiki mzima. Lakini kumbe huyu alipigiwa simu kwenda kushika simu, kibahati mbaya kiatu kikatoka. Kiatu kikitoka, woi, Aran akateremuka ndani ya mto. Wacha sasa wapigie T. T ni huyu T akaambiwa sasa ni kunuzuru. Aran ameanguka kwa mto.
All right. I'll tell McLaren that he ran. I've dropped many people from that bridge.
Yes, takuja kuambia Mr. McLaren. Huyu sasa ni mmoja kati ya magaidi wake Mr. McLaren. Lakini bahati ya Mungu Aran hakukufa. Bahati ya Mwenyezi Mungu Aran hakukufa, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ndio huyu. Alibebwa na maji, maji yakampeleka kando ya mto. Kuangalia akapata kwa ufuo wa bahari. Kwa hivyo amesafirishwa mbali sana na maji. Anatapika maji, amekunywa maji sana. Kaona ile safari ameletwa na maji, ona ndĩ mũmũ ndikuĩte. Ni kagumu kwa sababu yeye mwenyewe hajaweza kuiaga dunia, lakini amepelekwa safari kubwa sana na maji. Alright. Asante sana. Maridadi pozi tina pozi kibisha. Akaanza kukanyaga dogo dogo. Sasa anashindwa leo muciĩ nako. Nyumbani ni wapi? Nero alikuwa ameudwa vita. Bibi yake vile vile ameudwa vita ya paka mwizi. Na wale magaidi wake Mr. McGraren. Sasa shida nyumbani ni wapi? Kuangalia simu oi. Imeharibika kwa sababu ya maji. Kaanza kutabaa tu hajui anaenda wapi. Lakini akitabaa dishena stara kama hiyo, alikuja akategwa na box. Na juu yeye ni kabula, akajua bas, hizi ni pesa. Lazima hapa ndipo deni ya China imewekwa. Hii ni katari Kenya radhi ya kuliha thirĩ China. Hii ni deni ya Kenya inataka kulipa China, wakaweka hapa alafu wakujue asubuhi na meli. Hey, ndatonga rimwe. Na mimi na wewe tuliweza kuona shosho wa shofe akiweka ile mask hapa na kuirogaroga. Hey, ishi bia. Huyu naye anaona hizi ni pesa. Ishi bia. Mali. Pesa, pesa. Rafiki pesa. Pesa, pesa. Rafiki pesa. Sasa iwadhani hapa atakuja kupata kitu chenye ambacho kitakuja kumsaidia aweze kulipa deni. Lakini kuangalia akapata manyasi. Oh yeah. Kufukua fukua akapata ile mask. Kaitu ino nayo ni yake riu. Ino ni orimu. Kaiangalia akaona hii ni ya ujinga. Ino ni ya orimu ino riu. Kaitupa. Na uliona mtazamaji venye mask huwaga inafanya mambo kama ulitazama The Mask sehemu ya kwanza. Kaitupa disheni ya kama hiyo. Kisha akapata kwa box hakuna kitu. Kali ulimu. Eh? Kwani ni ujinga. Kama sasa kutafuta njia ya kwenda nyumbani. Lakini ile mask akaona hata iacha. Juu ameipata tu, wacha tu aibebe. Tondu nindakimiona rĩ, reke tu ndĩmĩkue. Akaamua kubeba ile mask na moja kwa moja aweze kuelekea manyumbani. Introduction, Michael Badgard ndio huyo, Tim Parish, akina Athena Isabel Librisis ni watu wenye namba utakuja kuwapata. Brian Hint, Amara Memo bado ni watu wenye namba utakuja kuwapata kwenye Harframu. Kyle Parker, Walikuandalia makubwa kwa Revenge of the Mask. Gary Bulna pia alikuwa kwa Revenge of the Mask, short film. Zack Carls utakuja kuwapata Rudese Surviana. Asante tena zaidi nyuma ya Michael wako Roger Q DJ Jack ndani ya Jambo TV Githima Kiuge. Alitabaa miguu akatabaa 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 kutoka baharini hadi akafika kwake manyumbani. Hadi akafika kwake manyumbani, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ile mask akanayo mkononi, kaiweka ruti kando, akaiweka ruti kando, lakini akakumbuka bibi yake, akaamua kupigia bibi yake. Kumbe bibi yake naye alikuja polisi kuweza kuandikisha statement venye na ambavyo waliweza kufahamiwa na kutandikwa na magaidi wake Mr. Mark Gralen.
Leslie.
Akamwambia Leslie, uko wapi? Leslie akamwambia mimi niko polisi. Cheki venye ametandikwa. Niko polisi, nataka kustaki hao magaidi venye walitutandika. Mimi niko hapa kuweza kuwastaki, lazima watasikia uzito wa sheria. Lakini sasa Aaron akamwambia hapana, it was a misunderstanding. Tafadhali usiripoti hii story. Ilikuwa kutoelewana kwangu na magaidi na tumesikizana. Juu ya kuweza juu sitaki maneno mingi, acha kuripoti.
Just don't. Please come home.
Kuja nyumbani.
You saw the cops. They're a bunch of random psychos bashed my face in. That's what you're saying.
Baby, it was a misunderstanding.
It was a misunderstanding. Tafadhali kuja nyumbani, usiripoti. Moto wakwa. Unajua nakupenda kama sukari. Najua lakini hao magaidi walinitandika sana kwa sababu yako na hutaki kuniambia ni nini kinaendelea. Kamwambia kuja nyumbani nitakwambia. Mimi sikuji huko kama hutaki kuniambia ni nini kinaendelea. Lazima niwastaki. Oi, ndo kama uge. Hao ni magaidi. Na ukiwastaki wataniua. Na juu niko nyumbani usistaki tafadhali mpenzi wangu. Leslie, kuja nyumbani. Anatambulikana kama vile Leslie. Okay, naitwa Karao Remozera, nikusaidie namna gani? Manzi akadai yako sawa. Uko sawa na wenye umetandikwa eh? Hakustaki wale magaidi. Alright. Asante sana maridadi tena pose kibisha. Jamaa yetu naye akaona juu magaidi walivuka mipaka. Tathi kumoraga. Ah, lazima niue. Sana sana hawa akina McGraren, akina T. Yaani mnakuja mnapepeta bibi yangu. Deni ilikuwa yangu. China, Kenya iko na deni kubwa sana ya China na sijawahi ona wa China wakikuja kutandika Kenya. Nikigutuma muhure mundu ni undu wa thiri. Eh? Kakuja akavalia kikofia. Sasa na bude ako nao mkononi steady by kibisha. Kona basi rĩu ndathi kũraga McGraren. Naenda kuuga McGraren. Lakini Rutikado akapata mask akaona hii. Ndio wasinijue naweza nikavalia hii. Woi, chunga sana kuvalia hii. Wololo. Kwenda kuifika. Ah! Yeah. Hello! Hey! Hey! Haya. Kaya kado. Lakini ile mask ni yake Rocky. The mischief god of dark powers. Sasa ilitoa ikakuja ikaingia ndani yake. Ilijileta yenyewe ikaingia kwa uso. Nero huwaga inageuza mtu kujaribu kutoa. Ino ndirauma. Kujaribu kuitoa wapi? Kujaribu kuitoa wapi? Kujaribu kuitoa haitoki. Kujaribu kuitoa haitoki. Kakua solo maneno sasa kuweza kutafuta at least kisu aweze kuikata, lakini mask yenyewe ni yake Rocky, the mischief god of dark powers. Kagua, ai, jaribu kuitoa wapi? Ndirauma eno. Ikakwama kwa uso wake, maskini wa Mungu, ikaanza kumgeuza na kumpatia dark powers shisho. Ai, ikaanza kumgeuza kumpatia dark powers ile mask. Na ikakataa kutoka cha nguvu. Na ikakataa kabisa, ikakatalia kwa mwili. Wa! Deko, sasa najiuliza niko wapi? Kisha akatulia kidogo akaona hii mask jaribu kuitoa. Wapi? Haitoki. Sasa akaamua aende kwa kioo ajiangalie. Roho sasa macho yake inaona vizuri, lakini sasa huyo guy no huyo. Nani huyu? Oh. Ya. Ho, he, he. Oh. He. Oh. Hmm. He. Nani huyu?
Oh, ni mimi. Alafu niko fiti jo, niko worande, niko chonjori. I say mimi ni yule mubida. Mwah, mwah. Niko chonjo. Cheki kustunya manguvu nazo ni zingine mufaya mufaya. Wenye walitandika bibi yangu. Ngoja, kuna watu walitandika bibi yangu. Nyinyi hawakujia saa hii, nigojeni tu hapo, nikukum na kuum, nikukum na kuum, mkatandika bibi yangu. Sasa nakam wa kwanza kukutwa ni Gateru. Nelewa Gateru walimtupa wapi? Kwa bridge. Walimtupa kwa bridge. Sasa alikuja na nini? Pipe bridge. We, no huyu. Elewa kuna mask. Muriaga. Gari yake Gateru, kai. Gari yake Gateru. Windscreen.
Payments.
Wow. Unajua Gateru wewe? Te Gateru. Na nyinyi mnanijua, najua hamwezi mkanikumbuka, lakini nikumbukeni mkinitupa ndani ya bahari. Ate?
Is him?
Jeez, do you remember the fucking guy we dropped off the bridge last night?
I don't actually keep a ledger for every.
Wewe ndio tulitupa kwa bahari na kwa sababu ya deni yetu. Ni mimi. Na kwa hayo makosa, leo nimekuja kulipwa. Leo nimekuja kulipwa. Wacha chefu aone vile akatoroka. Uria wa uria. Na sasa jamaa akona nguvu baya makosa. Hii inaitwa bubu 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 bu de. Gateru raguthaũ. Leo si ile siku mlikuwa mnaniekelea ati ujika ujika. Leo mimi mwenyewe kwanza wacha ni udaude huyu. Hii inaitwa mathiukure. Mathiuko? Mathiukure. Wewe. Mukapepeta bibi yako. Mukanitupa kwa bahari. Mukanitupa kwa bahari. Mugithondeka mutumia haro. Vuja huyu mguu. Mukatengeneza bibi yangu vita hapa kamuzi. Pigwa ridhi. Elewa akiwa na ile mask iko na manguvu. Kio urenogia we. Nakuuliza urenogia niki? Kunifiatua ni ujinga. Unaona hii mathiukure? Nitakuandalia nayo. Ikageuza ikawa choka. Kali gathanua. Aki unaweza fanyia Gateru hivyo. Na bado nataka mniambie McLaren ako wapi?
It's gonna happen.
Tabole gathanua gaka. Leta hii gathanua.
How do I get to your boss?
Yes, boss wenyu naweza nikampata namna gani? Nakuuliza boss wenyu naweza nikampata namna gani? We, tebu niambie boss wenyu nitampata aje? Wakati huo huo kukawa kuna gari la polisi lenye ambalo linakuingilia. Jamaa naye ameua wale wa magaidi. Nĩ ndonire ngari ĩmwe, nĩ ndonire ngari ĩmwe, nĩ ndonire ngari ĩmwe, ngari ya mũthiga ri. Mũthigari ũcio athiaga kũ? Mũthigari ũcio athiaga kũ? Mũthigari ũcio. Ai, sasa elewa akiwa na ile mask amegeuka, yani amegeuka kuwa a monster. Sasa yule mwanapolisi venye alifanyiwa kampatia lift. Na wale wenye ambao wamepepeta walimwambia ukitaka vizuri na ukitaka kuweza kupatana na McLaren tafuta jamaa anatambulikana kama vile T.
I don't know.
Wanaume, msisumbuke tena. Wewe usiye na nguvu za kiume, ukirusha jembe moja tu kwa shamba unatokea. Ama wewe unayelima haraka haraka, unaacha mpenzi wako kwa shida. Sasa kuna tiba Special 14. Ni dawa unayotumia kwa siku 14, shida yako inaisha kabisa. Unaweza itumia hata ukitumia dawa zingine kwa sababu haina madhara. Special 14 ina uwezo wa kumaliza magonjwa mengineo ya kuambukizana kimwili kama UTI, discharge na magonjwa mengine. Special 14 hutoka shilingi 3,000 tu na unatumia kwa siku 14. Unaweza tumiwa mahali popote ulipo nchini Kenya. Unaweza ipata Nairobi Nyamakima kwa stage ya Murang'a Shuttle, Generation Plaza, orofa ya 3, murango namba 4. Unaponunua Special 14 tupigie simu nambari 0721979914, 07219799 914. Na kwa kutumia M-Pesa utatumia hii namba 0721979914. Special 14 imekuja kurejesha ndoa.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Babysitter. They didn't check in.
Mr. T naye ndio huyu nikakuelezea sasa. Huyu kuna uwezekano unajua mahali na ambapo Mr. McGralen anaweza akapatikana, lakini akiwa kwake manyumbani alisikia upande wa pili kuna gari la sinyali lenye ambalo limekuingilia. Ni lile gari lenye na ambalo Aran amenyang'anya mwanapolisi, na si ati amemnyang'anya hivi hivi cha uzuri. Mwanapolisi amekuja kujwa, ametandikwa venye hujawaiona. Kumbe naye T akaamua kuweza kutokelezea upande wa pili aweze kuangalia gari la sinya ama masinya wanataka nini. Wa masinya, kitu gani mnakunjia kwake Mr. T? Katazama akaona mlango umefunguliwa. Kashindwa gari la sinya linafanya nini hapa? Na juu yeye ni gaidi bado anagua, anaogopa. Halo halo. Hello hello. Halo hello. Halo hello. Mwana polisi venye amefanyiwa mtazamaji, cheki. Hawa anacheza na Alan akiwa na ile mask. Kisha akasikia kwake mlango umefungwa, akashindwa hii. Haya. Kagodo huko kwina acio. Kagodo huko kwina cio. Kwani kuna ngo? Kai kwina ngoma. Kumbe naye Mr. Haran, elewa sasa mask ndio inamcontrol. Amekuja sasa kupika. Wacha ti afike kwake apate kuna mtu ako jikoni. Haya, haya. We uko na kichwa mzuri? Kichwa yangu ni mzuri. Si unaona ni mzuri, kwanza ni ya green, ni mzuri hata kuliko ya Samitu. Hebu chukua hiyo, we katakata nyama. Na mimi nikatakate mboga. Turuge ngima turie tuhune ngurage. Tupike kaugali, alafu ukatakate nyama, tukule tushibe nikuue. Alafu kuna swali moja tu nataka kujua, naweza nikapata wapi Mr. McGralen? Huyo naye venye alifanyiwa mtazamaji, singekuonesha. Kumbe alinyang'anywa sura. Alikatiliwa ngozi vizuri, ngozi ya sura. Baada ya kukatilia ngozi, ndio hii akakuja akavalia Mr. Alan. Sasa akakuja kama Mr. T. Akakuja kwake Mr. McGralen. Ni asaje? Ndio mimi T. Elewa hii ni sura. Kabisa unajua venye tunafanyaga. Aje. Elewa yeye hajui sura ni ya T, lakini hajui venye ambavyo hapa huwaga kanaumana. Kadai nataka kuona Mr. Gralen. Na si unajua venye tunafanyaga kama unataka kumuona. Tunafanyaga aje? Niambie tu. Yaani ukumbuki? Ah, ni kama ulimudi na koga gwithwa ngingo. Nataka kumuona Mr. McGralen. Kabla unajua tu protocol. Asiniambie tu manzi. Mimi mwenyewe nataka kumuona Mr. McGralen. Elewa amenyang'anya T sura akavalia. Sasa unaweza ukafikiria ni T, lakini huyu ni Alan. Sasa vile ambavyo huwaga kanaumana hapa ili uweze kumuona Mr. McGralen. Ye mwenyewe hajui, lakini sura ako nayo na anaongea kama T.
Buzzy.
Okay, ngoja nimwambie ni kama umevuta bangi. Kathi kamuone. Hebu niende nikaone Mr. McGralen. Alright. Akaamua kwenda kuona Mr. McGralen. Sasa naye secretary akashindwa niki kiuru na tio muthi. Kumbe kuingilia karibu sasa na maskani yake ama kwa room yake Mr. McGralen lazima upatiane password. Ani aje Gatonye. Alafu mkiwa upande wa pili na Muthee Kiengei, mko tu. Mko inandi bado eh? Wai! Cheki vile ambavyo T alifanyiwa. Alinyang'anywa sura mtazamaji. Ni asaje? We. Unajua kawaida lazima password.
You know how it's done around here. Password.
Password. Password. Si password ni ile tu ya jana. Si ndio hiyo gani?
Come on, guys. Who needs passwords among?
Gani yasaje manzi mko fiti Gatonye man na Muthee Kiengei yasaje. Yes, password ni ile tu ya jana. Sisi mnikaribalie niingie huko ndani niweze kumuona Mr. McGralen. Tutileta mshene. Mr. T.
Password. Ndĩrariganĩrwo nĩkĩ? Kwa nini nasahau? Elewa hajui password. Maze kwa nini lazima niingie na password? Ndio. Unajua sheria za hapa. Password ama urudi.
Silence.
Na jamaa anataka kumuua Mr. McGraren. Ai. Yaani lazima niingie na password. We, simu nikubalishe tu niingie. Akaambiwa tu kuhura rithathi. Ngoja kama ni mambo na rithe sitaki. Kama ni mambo na rithe tuache hiyo story. Lakini nikubalieni tu niingie upande wa pili ndani ndani. Sawa sawa, nyinyi wawili nikubalieni ama kaumane baya. Sasa kaanza kuwatishia. Kaumane baya, kaumane baya na sisi ndio tuko na bude. Wewe hauna anything. Ndakwira atiriri, rudi mahali umetoka. Choka uguo woka. Rudi venye umekuja. Kaambia nyinyi hamnijui. Akaanza kutoa ile sura sasa ili wamugue. Na akiwa na hii sura akifyetuliwa anaweza akakufa. Juu ile sura ya mask iko ndani sasa. Hawa kashindwa ni kiki uruno huyu. Okay. Akaanza kutoa ile mask akaitoa sasa. Akiwa na hii hauwezi ukamfyetua, hata ukimfyetua hawezi akafanya kitu. Ni asaje. Mshaisikia the mask guy. Ndio mimi nimeduda inadi. Huyu naye ni dini mnyang'anya sura yake. Sasa tunaongea na wewe ndivyo wanaongea na Nuhu uko Rugoko. Mahali na Nuhu uko kule iguru. Sawa. Sasa mfanye vizuri, muinukire atumia wanyu na thayo. Mimi mwenyewe mnipatie ruhusa niingie upande wa pili nimuue McGraren. Ili listo iishe. La sivyo kataweza kuwaumania baya. Tuamue. Tuko pamoja. Mr. McGraren naye ndio huyu. Huyu ndio alikuwa ametuma magaidi wapepete bibi yake Alan. Halikadhalika basi anyang'anywe gari atandikwe kwa sababu ya deni. Aha. Akiwa sasa na magaidi wenzake ndio hawa na mamasi na kadha wa kadha. Lakini alisikia upande wa nje, woi, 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 saidia woi, woi. Yeah. Ni asaje kamjesh. Mtaisikia Mr. The Mask Boy. Ndio huyu ameduda inadi. Alafu ni asaje. Nataka tuweze kunoego na huyu jamaa anatambulikana kama vile Mr. McGraren. Peto malize zile zote anazimeza. Dadina kureja na sasa hivi yeye atatumia vidole. Vidole ndio itakuwa bude. Cheki. Kapepeto malize lakini akiwa na ile mask hawezi akakufa hata akapepeto wa kichwa wakadhani wamemuua. Kaundo kanini akaamuka. Yosaya. Inda. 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 More fire, more fire, more fire, more fire. Hey, heka gatigaru. Kisha narudisha bude namna gani kwa mfuko? Kakuwa. Baada ya kumaliza kuua, mishiga ikara muko. Yes, Mr. McGraren, nataka uketi tuongee. Na wikare thi. Oya gĩtĩ gĩaku na mimi kiti yangu. Yes. Kwa majina ni Mr. Mask Boy, ukinipenda Alan. But unajuaje ukakaa mkwangu? Ngoja nikuhesabie. Ukaua, ukapepeta bibi yangu. Wacha tuanze. Ukapepeta bibi yangu, ukaninyang'anya gari, ukatuma magaidi wako wakanitupa kwa maji, ukanitandika kwa sababu ya deni yako. Ushaisikia mahali ile deni yote Kenya iko nayo ya China, China imekuja imeanza kutandika Kenya. Unaigua? Kwa sababu mimi ya kuwa na deni yako, ukatandika bibi yangu, ukaninyang'anya gari, kisha ukazidi sana, ukataka kuniua kajikia iriaini, si ndio? Sasa nimekuja kuweza kufanya kitu inatambulikana kama vile revenge. Tuhamwe ndiragutura na kutandika, kwa sababu mtu hafai kuudwa na kunyanyazwa kwa sababu ya deni. Iko ndina thirĩ mũnene ta wa Kenya China. Kama ningekuwa na deni kubwa kama ya Kenya China, eh? Si ungenikata kanyama kadogo kadogo, lakini mimi ni kadeni kadogo milioni 3. Alafu unatandika bibi yako, unaninyang'anya gari, unaniuda vita. Makiria ma mothe rĩ, unataka kuniua. Nani atakuua? Yaani nani atakulipa ukiniua? Na kwa hivyo rafiki, yes, Mr. Mask Boy amekamu. Okay. Mr. Mask Boy namna gani?
God.
Wewe mwenyewe mimi si kukuleta upande wa pili uweze kugabo. Wewe mwenyewe umekuwa ukiekelea. Sio mimi nilikwambia uweze kuwekelea. Tuko pamoja. Alafu mimi si kutoa kwako, ukam kwangu, ukuje kubet, wewe ndio ulijitoa kwako, ukakama ukadai unataka kuwekelea milioni 3 na kumbe bado wewe mwenyewe hukuwa nazo, na kwa hivyo usikuje kuniletea. Sawa sawa. Alafu sasa mimi ndo zangu utanilipa. Nimestuka sana kusikia hata bibi yako hakukufa. Nilikuwa nataka mtandikwe nyinyi wote. Bibi yako aweze kukufa na bado wewe pia uweze kupaki ni maiti.
Tuwe hamwe. Na uwezi ukanitisha ati juu umevalia kamask hapo, unasikia? Mimi naitwa Mr. McGralen. Niwe utatafutwa na watu wangu maisha yako yote. Uwezi ukanitisha tisha. Nidimakagio nĩ tũmaũndũ tũnini tũnini. Unanisikia kijana? Alafu mimi mwenyewe wacha nikuambie kijana, usijaribu kuweza kuniletea kunyota kwa sababu mercenaries wangu wamejaa kila area. Watu wengi, watu wangu ni wengi sana. Imagine hata umeua hawa wengine. Hatirĩ na thĩna. Kwanza hawa nilikuwa nawachukia sana, umenisaidia hapo. Lakini kuweza kubakia kwamba na kueti mimi utakuja kuniua, hiyo itabakia kwamba na kueti ni ndoto ya mchana. Turaiguana. Tunasikizana mtu wangu. Yes. Sasa kifo chako kimefika. Kama watu wangu hawakuweza kukuua, nitakuua. Na nimesikia hata bibi yako hakukufa, lazima nimuue.
Bio.
Ateke. Kumbe kajamaa kaliweza kutaja lazima kaweza kuua bibi yake mwenzetu Mr. Alan.
You.
Oh, nitamuua. Hata wewe nitakuua. Njoke ndimuthike kando kando. Ati urage mutumia? Ndio, utadu. Mimi naitwa Mr. McGralen. Oh, na mimi naitwa Yes, I am Mr.
You are more of a jump.
Aran ukilipenda. Ah, Mr. Aran ukilipenda. Wololololololo, the mask man. Mr. McGralen alichinjwa, akachinjwa, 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 akachinjwa venye na ambavyo hata singe kuonesha mtazamaji. Alichinjwa design nyingine kinyama. Kisha sasa kajamaa nikaweza kuelekea majumbani. Sasa najaribu kutoa ile mask. Naelewa ile mask ni ya kiushai tu. Juu amefanya mauaji sasa itakubali kutoka. Ha! Ikatoka. Kutoka akarudi fomu. Haya. Hey. Ni huyu. Akarudi fomu design na kama hiyo. Lakini revenge tayari ameifanya. Sasa mpenzi wake naye ndio huyu. Ila walikuwa wametandikwa vitu vingine hujaiona. Kuangalia upande wa pili akaona bwanake akikuingilia. Oi mwendwa hutia ho. Ona niĩ hutie ho. Wanataka ngũkua. Ũregaregerie. Unaona? Wanapendana sana. Ulikuwa wapi mtu wangu? Na uliniambia nisiambie polisi ati nilitandikwa. Usijali. Wenye walikuwa wamekutandika hawataikuja tena. Lakini kabla aweze kumuua Mr. McGralen alionywa. Akaambiwa ukiniua magaidi matriant wataishi kukutafuta maisha yako yote. Na amemuua McGralen. Kwa runinga nako, hohoi. Stori zenye ambazo zinaletwa kwa runinga ni kwamba na kueti kuna mtu alikuwa na kichwa kubwa. Ameua magaidi wote akina McGralen. Wameuawa na mtu mwenye ambaye alikuwa na kichwa kubwa, yani kichwa kubwa.
And a gigantic green.
Kichwa cha green.
Am I reading this?
Wewe mnasema niseme kichwa cha green. Ameua McGralen. The big triant ameuawa. Lakini sasa hapo mwenye amemuua ametangaza vita baina yake na matriants. Lakini amefanya vizuri. Hakujajulikana ni nani, sura yake haijaonekana ni nani, lakini yeye mwenyewe ndiye mwenye ambaye amefanya kuweza kumake sure kwamba na kweti amini siamini amemwangamiza Mr. McGralen.
Still being
Wo, yeah. Mwenye na ambaye amefanya vile, hata maadhi ukilipenda mpenzi wake aliweza kuelewa lo, kwani umekuwa muuaji? Ni hega na ngima. Mwingine kuja kuguze mask niko nayo, hata kuja kuweza kusikia uzito wake bu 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 ta. Ah, Santa tena zaidi. Revenge of the Mask short film. Ah, mwisho mwisho. Akubishi nyuma ya mic wako Jack DJ Jaka. Asante sana kwa kuipenda na kuifurahia Revenge of the Mask. Leo nilikuandalia The Mask, nikakuahidi nitakuletea Son of the Mask.
Ladies and gentlemen,
This time round nimekuletea Revenge of the Mask. Iwapo sasa hivi kunaye mwenye ambaye atakuja kuweza kuleta ngori, iwapo kunaye mwenye ambaye atakuja kumletea shida, amini usiamini, sasa hivi atakuja kupatana na vita ya paka mwizi.
this guy, different, call it. This guy is all random video.
Jack DJ Jack. Ah, hadi kesho gidhaa na wakati tupatane ndani ya Jambo TV Githima Kia Ugi.
He's on.
Asante tena zaidi na moja kwa moja.